Katika jambo hili la vipawa, watu wengi wanaweza kuwa wanauliza, je, kwenye kanisa la Mungu ni kweli kwamba vipawa zinapatikana? Jibu nalo ni ndio. Vipawa zinapatikana kwenye kanisa la Mungu ambalo ndio kanisa, ambalo ndio mwili wa Kristo. Sasa kwenye hili kanisa la ukweli la Biblia, vipawa za Mungu zinapeanwa sio na mwanadamu, bali inapeanwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anayepeana vipawa, kinyume na vile ilivyo kwa madhehebu. Kwa madhehebu ni dhehebu yenyewe ndiyo inapeana vipawa. Sasa hebu tusome kwenye kitabu hicho cha Waefeso 4 kuanzia mstari wa 7, tuone jinsi zile vipawa zinapeanwa. Nayo neno la Mungu linasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa hivyo hapa neno la Mungu kwenye hiyo mstari wa 7 inasema kila mmoja wetu, kumaanisha kila mmoja ambaye ameamini amepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa hivyo kipawa hapa ni ya Yesu ambaye inapatikana ndani ya Kristo. Kwa hivyo ile kipawa ambayo waumini wanapewa ni Kristo, kwa maana Kristo akipewa nafasi ndani ya moyo, basi pale inapatikana zile vipawa zote. Na kumbuka kwamba ni kila mmoja, sio watu wachache, ni kila mmoja ndani ya mwili wa mwili wa Kristo ambaye ndio kanisa. Kila mmoja ambaye ameunganishwa na Kristo anakuwa ame qualify kupokea kipawa kulingana na kipimo chake Yesu Kristo. Sio kwamba kuna watu fulani ndio wanafaa kuliko wengine. Pale hakuna ubaguzi. Mstari wa 9 inasema, basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Basi kwanza tunaona Kristo alitoka juu akakuja chini na baadaye akawa amepaa. Mstari wa 10 nasema, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Kwa hivyo huyo Yesu ambaye alishuka kutoka juu ni yeye pia ndiye aliyepaa, na alipaa ili avijaze vitu vyote. Kwa hivyo ikiwa kuna kitu inatakikana kwa kila mtu ama kwa kila kitu, hata maisha yenyewe, maisha ile ambayo tunaona kila kitu ikiwa nayo ni ujazo wa Yesu, ama ni Yesu ndiye ambaye amejaa kwa vitu vyote. Mstari wa 11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa hivyo hizi ni vipawa, ni baadhi tu ya vipawa, kwa sababu hazijatajwa zote. Zote zimetajwa pale kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa Wakorintho wa kwanza 12 ndio vipawa karibu zote zimetajwa pale, lakini hapa zimetajwa baadhi zao. Hapa zinatajwa baadhi zao, haimaanishi ya kwamba hizo zingine hazipo. Ndani ya mwili wa Kristo ambaye ndio kanisa, vipawa zote zinapatikana, sio baadhi tu. Kinyume na madhehebu, utapata ya kwamba kuna baadhi za vipawa zinapatikana pale, lakini zingine hazipatikani, hazipo, hazipatikani. Na hata zile za madhehebu sio vipawa zimepeanwa na Mungu, ni vipawa zimepeanwa na dhehebu, na hizo vipawa ni wanadamu wenyewe. Kwa maana utakuta mwanadamu ndiye amechukua jina la kipawa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu alipopeanwa, alipeanwa kwa kila mtu kwa kadri ya kipimo chake Mungu, na ndani yake ndio inapatikana hizi vipawa. Kwa hivyo ndio unapata ya kwamba alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hivyo kusudi la Mungu kupeana hizi vipawa ni kusudi kwamba mwili wa Kristo ujengwe, ambalo ndio kanisa, iweze kujengwa. Unajengwa kwa njia gani? Ni utendaji kazi, kama vile tulivyoona utendaji kazi wa Mungu ndani ya walioamini. Kwa hivyo ile mwili inakamilika kwa sababu ya kazi njema ambayo Mungu anaendeleza ndani ya wale ambao wameamini. Kwa hivyo hii kazi ambayo ni huduma za Mungu inaendelea kwa wale wote ambao wameunganishwa ndani ya Kristo, na kupitia zile vipawa hiyo mwili inajengwa. Sasa swali nyingine ni je, hutajuaje ni nani amepewa vipawa na ni nani hajapewa? Tofauti ya vipawa ambazo zimepeanwa na Mungu na zile ambazo zimepeanwa na dhehebu, tofauti iko wapi? Tusome kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, kwenye Wakorintho wa kwanza 2 tutasoma kuanzia 13 na 14. Neno la Mungu linasema, nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Kwa hivyo kitu ya kwanza, maneno ambayo tunafunuliwa sio maneno yanayotokana na kibinadamu, bali ni maneno yanayotokana na Roho. Angalia, nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu. Kumbuka ya kwamba kuna watu wanaenda shule wanasomea mambo ya kiroho ili waende wafundishe wengine. Lakini vile ambavyo inafaa ni kwamba maneno yanayohusiana na Roho inafaa ifunuliwe na Roho. Inafaa ifunuliwe na Roho, haifai ifunuliwe na mtu mwingine kwa mwingine. Ni maneno ya rohoni. Kwa hivyo, bali yanayofundishwa na Roho. Kwa hivyo mambo ambayo tunafundishwa sisi, tunafundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mambo ya rohoni yanafasiriwa rohoni. Kwa hivyo ukiwa unataka kujua tofauti ya vipawa za Mungu na vipawa zinazopeanwa na wanadamu, inahitajika kwamba wewe uwe umezaliwa mara ya pili, umekuwa mtu wa rohoni, ili uweze kutambua mambo ya rohoni, kwa maana mambo ya rohoni yanafasiriwa kwa njia ya Roho. Kwa hivyo kama vile Nikodemo aliambiwa ni lazima uzaliwe mara ya pili ili uweze kuelewa mambo ya rohoni. Na ukiwa umezaliwa upya, sasa unaweza kufasiri ama kuelewa ama kutambua tofauti kati ya vipawa ambazo zimepeanwa na Mungu na vipawa ambazo zinapeanwa na wanadamu. Kwa hivyo ni tusaliwe upya, tuwe watu wa rohoni ili tuelewe mambo ya rohoni. Hiyo ndio kauli ya neno.